Hii movie inaanza na huyu jamaa anaitwa Juan. Juan maisha yake ni ya kubangaiza kinoma, kiasi kwamba hela anayoipata anaipata kwa tabu kweli, na shughuli zake ni za uchoraji tu. Na Juan amekuwa akihangaika sana kupata pesa kiasi cha kwamba hadi kulipia kodi ya nyumba yake inakuwa tabu kishenzi yani. Na mara nyingi anakuwa anazifanya shughuli zake hapa mtaani ili ajipatie kipato cha kuendesha tu maisha kila siku, lakini maisha haya yamekuwa ni ya tabu kishenzi kwa Juan. Na leo hapa alipata kazi ya kumchora mdada mmoja hivi, basi akamchora vizuri kinoma, na ule mdada alifurahia jinsi alivyochorwa na Juan. Juan ana uwezo mkubwa sana wa kuchora, kitu ambacho kinamsaidia aishi vizuri kidogo mtaani. Amekuwa akifanya kazi hapa za mtaani za kuchora kwa kubangaiza bangaiza tu ili aweze kupata vijisenti. Sasa hapa wakati anataka kuchora picha nyingine, kuna mwamba mmoja anakuja na gari kali sana akiwa amebeba mtoto wa kike. Sasa huyu jamaa huwaga na pesa kishenzi. Sasa yule jamaa amekuja pale ili kumletea madharau Juan, kwani binti aliyembeba ni ex wa Juan. Sasa akamtupia vijisenti fulani hivi, hela nyingi kishenzi, ambazo Juan akaona ni dharau tu kwa kuwa yuko na ex wake pale, yani amekuja kutamba naye. Basi huyu jamaa alianza kuonyesha tambo kwa Juan kwa kuwa yuko na ex wake mule ndani ya gari. Basi kwa sababu huyu jamaa ana pesa, ndicho kilichomfanya huyu demu wa Wang achukuliwe hivi hivi simple. Wanangu, tutafute pesa. Basi baada ya Wang kudharaulika na yule tajiri, alichokifanya ni kukusanya mizigo yake na kutaka kuondoka. Sasa ukiona hata gari lake akiligusa tu huoga vitu vinaanguka kinoma. Sasa aliamua kwenda kijijini kwake anakokaa. Huku kijijini kuna wachoraji wengi kishenzi, yani watu wa huku shughuli zao nyingi ni za uchoraji na wana vipaji sana, na hapa Wang ndio anaishi. Sasa wakati huko nataka kuelekea kwenye nyumba yake, mara mwenye nyumba anatokea. Huyu jamaa Wang anadaiwa kodi ya miezi mingi sana. Sasa mwenye nyumba anamletea maneno mengi kishenzi, alichokifanya ni kumtupia ile pesa aliyopewa na tajiri yule aliyemchukua demu wake. Sasa mzee akaanza tena kulalamika kwamba ile pesa aliyopewa ni ya mwezi mmoja tu, bado miezi mingine yote ya nyuma. Wang akajibu kwamba atalipia siku nyingine hiyo mingine. Baba mwenye nyumba akachukua chupa anamtupia Wang. Sasa Wang alichukia kinoma, kama anataka kumrudishia lile chupa, lakini Wang akalikanyaga tu kwa hasira lile chupa. Sasa huyu mchizi kazi nyingine ambayo huwa anaifanya anakusanya makopo na anayauza mwisho wa mwezi ili tu kujiingizia kipato kingine, kwani maisha yake ni magumu kinoma. Basi baba mwenye nyumba bado anaendelea kumsema kwamba yeye ni maskini na atoke kwenye nyumba yake kama ameshindwa kuendelea kulipa kodi. Lakini mchizi Wang huwaga ni mstaarabu, yani harudishi lolote, ameamua tu kutulia. Wang leo ameenda kuangalia sehemu nyingine ambayo huwaga watu wanachora, lakini huwaga ni ndoto yake sana kumiliki na yeye eneo kama hili, na mara nyingi amekuja kuwa anamuomba mmiliki wa eneo hili ili aweze kumpa nafasi na yeye kuwa anaingia hapa kuleta michoro yake. Sasa mmiliki wa hapa akamuomba hela, Wang akatoa hela. Sasa ile hela ilikuwa ni ndogo kishenzi kiasi kwamba huyu mmiliki wa hapa akaanza tu kucheka. Yule jamaa akamwambia kwa dharau, yani hela ulionipa haiwezi tosha hata kulipia picha moja hapa. Sasa Wang yeye nia yake ni alete michoro yake hapa ibandikwe na pengine iweze kuuzwa hapa, kwani hapa huga panapata watu wengi sana. Lakini huyu mmiliki akamkatalia na kumwambia kwamba we bado hujui kuchora. Sasa Wang akamwambia hapana, sasa hivi nimeendelea kiasi kwamba hadi mpenzi wangu anaipenda michoro yangu. Sasa mpenzi wake huyu hapa anaitwa Tian, yeye ni kipofu, hajawahi hata kuona picha aliyochora Huang. Sasa mchizi akamwambia, hivi unaletea maoni ya mpenzi wako ambaye ni kipofu, unategemea na una vipi hiyo picha? Sasa Wang anajisikia vibaya kinoma, na ukweli ni kwamba anampenda sana mpenzi wake Tian ambaye ni kipofu, na huyu mpenzi wake huwaga anafanya kazi kwenye saluni ya massage. Anachokifanya yeye ni kwa massage watu, lakini huwaga wanamdharau kinoma. Leo Wang anaingia hapa saluni, anakuta hawa jamaa wakiwa wanamnyanyasa mpenzi wake Tian. Sasa hao walimshika makalio, wakati nao wanatoka ikabidi nao washike makalio. Sasa kawauliza, sasa mnasikia ambacho na huyu mwanamke anakisikia? Sasa hao washikaji wakachukia kinoma. Sasa wale jamaa walimrushia ngumi kinoma, basi walimpiga kishenzi. Sasa baada ya kipigo ilibidi warudi kwao, na ikiwa Tiani anajaribu kumtibia majeraha. Sasa Tiani anamuuliza kama ameumia sana, ila mchizi ikabidi amdanganye kwamba yeye hajaumia sana wala nini, ila amewapa kipondo wale jamaa kinoma na nadhani hawatorudia. Sasa mrembo wake huyo hapa akatabasamu, anakuwa anajua kwamba Wang amemlinda, lakini ni kwamba hakujua aliyedundwa ni Wang. Sasa Wang hapa alimnunulia mpenzi wake viatu, basi akamvisha, kitu ambacho kinamfanya Tiani ashangilie kinoma. Basi akaanza kucheza naye ikiwa Wang ana maumivu kishenzi, ila mpenzi wake hajui kama Wang anaumia. Sasa Tiani anataka kumbusu mpenzi wake, lakini Wang anakataa. Kumbuka na vidonda kwenye mdomo kinoma, kiasi kwamba akimkisi tu atamuumiza. Sasa Tiani akauliza kwa nini hataki ambusu. Wang akamwambia yupo rafiki yake hapa amelala, kwa hivyo sio vizuri yeye kuona tuna kisi. Sasa Tiani akauliza ni nani? Mchizi akamwambia ni rafiki yangu tu, amekuja kututembelea, atakaa na sisi hapa kwa muda kidogo. Basi Tiani ikabidi aondoke. Unaingia usiku sasa, akawa na rafiki yake huko juu wanakula zao mvinyo baada ya siku ndefu kinoma. Sasa baada ya muda fulani wote walisinzia kwa sababu wamelewa kinoma, na hapa Huang anakuja kushtuka, anaona kama dege kubwa sana kama la maalien kama linapita juu yake. Anajaribu kumwamsha rafiki yake, lakini rafiki yake yuko mbali kinoma, hasikii chochote. Wang ikabidi ajifiche tu, anajiuliza anaota au anafanya nini. Sasa Wang akaona mwanga mkali unashuka chini, afu kuna kiumbe kimoja kikaa kimeshuka. Huyu ni kama ni demu hivi, lakini kimekaa kama katuni hivi. Sasa wakatokea tena wengine wawili. Sasa Wang akajaribu kutaka kuchukua simu awapige picha, lakini alijisahau akawasha flash, wale maalien wakageuka.
Walivyoona wakayeyuka hapo hapo. Sasa Wang akaona kama kuna kitu kimedondoka chini, anaenda kukisogelea, anakutana ni kalamu. Sasa hii kalamu anajua yeye ni mchoraji, ikabidi aichukue. Asubuhi hii hapa anamwambia rafiki yake kilichotokea jana usiku, lakini rafiki yake hamuamini kabisa. Anamuuliza, hivi umekufa au ni mzima? Wang alijaribu kumuelezea kile kilichotokea, lakini rafiki yake huyo hapa hakuweza kabisa kukubaliana na Wang. Sasa hapa walibishana kinoma kiasi kwamba rafiki yake akahisi labda Wang anaenda kuchanganyikiwa, yani aliyoyaota jana usiku anaamini ni ya kweli. Basi baada ya mabishano, yeye Wang aliamka na kwenda kufanya kazi yake mtaani. Basi alikuwa anaendelea kuchora kama kawaida. Sasa wakati anaendelea kuchora picha hapa, rangi zake zikaisha. Basi akajaribu kuangalia rangi zingine, ikawa haoni, lakini ghafla akaiona ile peni aliyoiokota jana. Sasa alichokifanya ni kuijaribu katika karatasi nyingine. Sasa alichokichora amechora kama jiwe, kikaanza kutokea aise. Basi Wang alishangaa kinoma. Sasa alichokifanya ili agundue kama hiki kitu kimetokea kweli, ilibidi achore tena kama epo hivi. Basi nalo likatokea. E bana, Wang alishtuka kinoma, bado anashangaa hivi anaota ama ni kweli anayoyaona. Basi alijaribu kumegua lile epo na kweli bwana ni epo. Basi alichokifanya ni kuweka lile epo mfukoni na kuchukua vitu vyake vyote na kukimbia kwa rafiki yake ili aweze kumuonyesha. Sasa alijaribu kumuelezea tena rafiki yake, lakini rafiki yake kumbuka ni mbishi kinoma yani. Basi akajaribu kumuonyesha mpaka vitu alivyovichora na vikatokea, lakini rafiki yake bado ni mbishi. Sasa alichokifanya Wang ni kuchora tena kama dhahabu hivi. Sasa cha kushangaza ile dhahabu haikuweza kutokea. Basi rafiki yake akachukua ile karatasi akachana chana akatupa nje. Sasa mara akasikia kuna mtu anaanza kulalamika kwamba ametupiwa kitu kizito. Sasa alivyoiokota anajua ni jiwe, mara ghafla naye anaona ni dhahabu. Basi nao huku wakashtuka na kushangaa kinoma. Yule mzee hakuwa na time, ikabidi aiweke mfukoni. Sasa hapa rafiki yake Wang ndiye akakubali kwamba Wang anaongea ukweli. Sasa rafiki yake ilibidi amwambie achore dhahabu kubwa kinoma. Basi Wang alifanya hivyo. Baada ya kuchora dhahabu kweli ikatokea, bonge la dude. Sasa hapa Wang inabidi awaze, kwa kuwa wanaishi kwenye nyumba ndogo, inabidi achore nyumba bonge la jumba. Basi akachora na ile nyumba ikatokea. Sasa ilikotokea ilitokea mjini kati, watu wanashtuka tu kuna jumba limetokea ghafla. Watu walishangaa kinoma na polisi mpaka wakaja. Wote wanashangaa imekuwaje nyumba imetokea hapa. Sasa askari ilibidi waende kukagua katika ile nyumba. Wanabisha hodi hapa na akina Wang tayari wameshafika. Sasa Wang wakataka waondoe ile nyumba pale. Anajaribu kufuta mchoro lakini haitoki. Sasa hapa mara ghafla anaona kama cha kubonyezea fulani hivi kwenye peni ile. Na hapa ndio inaonyesha akifuta ule mchoro na nyumba ile ikafutika ghafla. Sasa kila mmoja haamini yani. Sasa walivyorudi katika chumba chao wakaanza kuwaza inabidi wachore pesa. Hizi idea zote ni za rafiki yake yule. Yani yeye ni mtu wa idea, ila mwanzoni alikuwa haamini kabisa. Basi akamwambia Wang achore pesa, kwani zikitokea watakuwa matajiri. Sasa rafiki yake alichukua akachora pesa, yani akaiandika kama namba, lakini hakuna pesa iliyotokea, zilitokea namba tu. Wang ilibidi achukue peni akachora mizigo ya pesa. Sasa baada kidogo maburungutu ya pesa yalianza kujaa pale ndani kinoma. Sasa huku baba mwenye nyumba nje akaanza kupiga kelele kwamba watu ni wachafu hapa nje. Binti mmoja akawa anamjibu kwamba wewe nakuja unaleta wafanyakazi wa kufanya usafi. Sasa anawaita akina Wang, ghafla nawaona wakiwa wamevaa nguo za thamani kubwa kweli yani, afu wanakuja kwa mbwembwe kinoma kiasi kwamba kila mmoja aliwashangaa. Na hapo zililetwa pesa nyingi sana ikiwa na wafanyakazi kibao. Sasa wakaanza kutangaza kwamba wanataka zinunue nyumba pale. Aisee, babu mwenye nyumba haamini anachokiona wala kukisikia. Sasa Wang anaendelea kutisha watu kwa kununua magari makali kinoma kiasi kwamba anaanza kubandikwa mpaka kwenye mabango ya mji kwamba ndio yeye tajiri wa kwanza pale. Basi maisha yake yanakuwa ya kitajiri sasa. Basi anaenda kununua jumba la kifahari kubwa kinoma, na hapa anakuja kukutana na yule ex wake wa mwanzoni na yule mwanaume wake. Ni kwamba hawa wao walishindwa kununua hii sehemu. Sasa Wang anatokea hata apindishi maneno, anataka kupachukua yeye bila kujali kiasi ambacho anatajiwa. Basi aliweka pale pesa nyingi kinoma, ex wake akiwa anashangaa tu. Wanakuambia usimkatie tamaa mtu ambaye yuko hai, na hapa ex wa Wang ndiye anajifunza kitu hapa sasa. Na leo kumbuka kumwacha kabisa Tian baada ya mafanikio yake, ilibidi aende kumchukua ili aweze kumsurprise, kumuingiza katika lile jumba la kifahari. Sasa Wang akamuuliza mpenzi wake ajaribu kuotea ni nini anataka kumuonyesha. Mpenzi wake akamwambia kwamba jengo kubwa la fedha nyingi sana, kila mtu hapa mjini anakuzungumzia wewe. Sasa Wang akawaza kinoma, lakini akaendelea na jambo lake. Kumbe kuna sherehe kubwa hapa, watu wa muziki na bendi mbalimbali zinapiga. Sasa kwa kuwa haoni, alichokifanya Wang ni kumwajiri mtu ambaye anaweza kawa anaelezea kila kitu kilichopo pale. Basi hapa alielezewa kila kitu kilichopo ndani, na ndani kweli ni pazuri kinoma. Sasa baada ya maelezo yote, Wang ikabidi atake kumvisha pete ya uchumba Tian, lakini Tian alikataa. Sasa mchizi ilibidi amkimbilie Tian na kwenda kumuuliza kama hampendi au anampenda, lakini Tian akamjibu kwamba yeye anampenda. Sasa Wang akamuuliza, kama unanipenda mbona umeniaibisha mbele ya watu vile, kunikatalia kuwa mchumba wako kabisa na nikuoe? Sasa Tian akajibu kwamba yeye anamuacha kwa sababu ya yeye tu. Sasa yeye ana mali nyingi sana, lakini yeye ni kipofu. Pindi atakapooana na yeye anaweza kujikuta anamdharau kwa kuwa ni kipofu, kwa pesa zake anaweza Akampata mwanamke mwingine yeyote. Sasa mchizi akamwambia, mimi sio tajiri, utajiri wote umetoka kwa kile ambacho huga nakifanya, yani uchoraji. Sasa ikabidi amwelezee kuhusiana na peni ambayo ni ya maajabu. Sasa Tiani hakuweza kumuelewa sana Huang kuhusiana na ile peni. Sasa akamwambia kama ni kweli basi amcholee Tiani macho na yaingie kwake na yaweze kufanya kazi. Sasa Huang naye alipenda ile idea, alichokifanya ni kuchora macho. Sasa alivyochora yale macho yakawa yametokeza kweli, lakini alienda kumnasa rafiki yake katika suti yake. Sasa hii kitu iliwashangaza kinoma. Wakati huo Tiani bado ni kipofu, haoni chochote. Sasa wakafikiria wachore sura yake kabisa, yani sura ya Tiani waichore waweke na macho. Sasa ilibidi wamchore Tiani mwili mzima na sehemu ya macho ili aweze kutokea macho katika mwili wake. Mchoro ulichukua muda mrefu sana. Sasa Tiani aliweza kusubiri muda mrefu pale mpaka akafikia hatua akachukia na akaona ni waongo, ikabidi aondoke zake. Sasa wakati anataka kutoka nje kwenye mlango pale, mara ghafla akapotea, alafu akatokeza katika ule mchoro akiwa na macho kabisa yani. Sasa Tiani naye sasa hivi anaona. Sasa hapa Tiani baada ya kuona, Wang alimzungusha katika maeneo mbalimbali ya kitalii ili aweze kuenjoy na kuiona dunia. Ni miaka kibao sasa Tiani amekuwa hawezi kuona uzuri wa dunia, na hapa Wang amelifanikisha hilo. Sasa kwa kuwa Wang tayari ni tajiri, imefikia hatua sasa mpaka michoro yake inanunuliwa kwa gharama kubwa sana kwenye minada. Kila mtu anatamani anunue mchoro wa Huang ambao kweli dunia inahitaji una nini? Yaani ukiwa na pesa kila kitu chako kinapanda thamani. Sasa leo kuna mwigizaji mmoja ambaye macho yake mara ghafla yameonekana haoni kabisa yani. Basi akawa anakimbizwa hospitali na huku taarifa zimetapakaa mji mzima. Sasa kumbe vyote vile walivyokuwa na vichora ni kwamba vilikuwa na tabia ya kupotea kutoka kwa watu wengine na kuja kwao, kiasi kwamba hadi pesa ambazo walikuwa wamezichora ni kwamba zilipotea kutoka benki. Na hawa ni polisi wakiangalia CCTV kamera jinsi ambavyo pesa zilikuwa zinapotea ghafla. Sasa maana yake hata macho ya Tian ni kwamba alitoka kwa yule mwigizaji yakaenda kwake. Hiki kitu hata Wang hatambui. Sasa hili tajiri ambalo lilimchukulia mpenzi wake Wang huku likaanza kuwaza kinoma, kwa sababu lilianza kupata wivu, kwa nini mchizi Wang amepata pesa zote zile. Sasa baada ya kupata taarifa kuhusiana na pesa zilizopotea benki, ilibidi apigie simu katika polisi kwamba anamjua mtu ambaye amepata pesa za ajabu na hawajui amepata wapi. Sasa polisi wakaja wakagundua kuna namba, yani huaga tunaziita serial number. Kila pesa huaga na serial number. Sasa pesa zilizopotea benki, serial number ni sawa na zile zile ambazo Huang anazitumia. Sasa Huang polisi walienda kumkamata, lakini hapa alielezea kwamba yeye haibi chochote na kuelezea kuhusiana na ile karamu yao ya kwamba wao wakichora kitu wanachokitaka na wanakipata, kwa wao huaga hawaibi. Sasa polisi ili wawaamini, ilibidi wawaambie wachore kitu ambacho watakitaja polisi. Sasa polisi wakataka hawa jamaa wawaletee Ferrari. Sasa hawa jamaa ikabidi wafanye kimya kimya wakiwa pamoja. Mara ghafla Ferrari ikatokea bwana, polisi ndio wakapigwa na butwa hapo. Sasa polisi walikosa ushahidi wa kwamba hawa jamaa ni wezi, ilibidi wawaachie. Sasa leo wako nyumbani hapa wakiwa wanapiga story, mara ghafla mlango unagongwa. Walitaka kujificha wakijua ni polisi, lakini mlango unaenda kufunguliwa, anayetokea ni yule ex girlfriend wa Wang. Sasa alikuja huku kwa Wang kuomba msaada kwa sababu mpenzi wake sasa anampiga kinoma. Kwa hivyo alikuja kuomba hifadhi kwa Wang, kwani kule ameachana na mume wake, lakini pia akamuomba samahani sana Wang kwa kuachana na yeye kwa sababu ya pesa. Sasa kumbuka, Wang waga hana roho mbaya kabisa, alimwacha udemu awepo hapa, basi walikunywa pombe pamoja kinoma, kiasi kwamba Wang alilewa kishenzi. Sasa hapa kosa la Wang ni kulewa, kitu ambacho kinamfanya aanze kumhadithia ex wake utajiri wake ameupataje. Akamuulizia kuhusiana na peni ile, na kibaya zaidi akaenda kuitoa ile peni na kuja kumuonyesha. Sasa kumbe huyu mrembo anamrekodi na picha yote inaenda kwa yule jamaa yake. Sasa kumbe huyu amekuja kumchezea mchezo tu ili apate siri ya utajiri wake na aje kumpelekea yule jamaa yake wa sasa. Sasa mwamba huku tayari kaijua siri, lakini Wang huku kalewa kinoma, amelala hajielewi. Sasa na huku polisi waliletewa kesi ya kwamba Ferrari imepotea na aliyeipoteza anaonyesha picha zinaonekana kabisa ni Ferrari ambayo Wang alivyochora ilitokea kituo cha polisi. Sasa polisi walichokifanya ni kwenda kwa Huang na kumwambia kwamba ile peni inasababisha matatizo kwa watu, cha kufanya ni kuwapa polisi ile peni. Sasa Huang hakuwa na shida, ilibidi afungue sehemu ambayo huaga anaitunza ili awapatie polisi, lakini cha kushangaza katika ile kesi ambayo huaga anaificha ile peni haipo. Sasa kumbe tayari yule ex wake kashaichukua na kaenda kumpatia yule bwana wake. Basi tayari kichaka kabidhiwa rungu, alianza kuchora michoro ya mali kinoma yani. Mwamba alichora mazingira mazuri sana ambayo amekuwa akiyawaza miaka mingi sana, na hapo yeye ndiye anapita kama tajiri. Basi huyu mwamba alichora vitu vingi sana kiasi kwamba aliiba mpaka makumbusho, yani ile miji ya zamani ya China akaisogeza pale na ikawa ni miliki yake. Huwezi amini, huyu mchizi alimkataa mpaka mke wake ambaye ndiye amemletea ile fimbo. Basi anamkataa na anaweza kuchora mwanamke mwingine ambaye ni mzuri kinoma ili aweze kuwa mke wake. Basi akamchora kutokea kwenye kitabu kama gazeti hivi. Sasa kumbuka ile peni inamchukua mtu yoyote alipo. Maana yake huyu hapa mrembo aliyechorwa alikuwa yuko huku katika maonyesho ya urembo, mara ghafla akapotea yani. Kila mtu alishangaa kuona mtu amepotea katika jukwaa na haijulikani ameelekea wapi. Sasa kila kitu alichokifanya Fanya kumbe polisi walikuwa wanafuatilia, na huyu mchizi Huang alikuja na polisi hapa kwenye huu mji ambao mchizi alikuwa ameutengeneza. Na hapa polisi ilibidi waanze kumuelezea mchizi kwamba anafanya wizi kwa sababu ile peni haitengenezi vitu kivyake, ni kwamba inavichukua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kawaida huyu mwamba waga ni mbishi kinoma, alianza kubishana na polisi kwamba yeye hajaiba chochote yani. Sasa mfanyakazi mmoja huyu jamaa ikabidi amwambie kwamba wao inabidi wachore sayari nyingine ambao wanaweza katoroka, yani wapotee tu ghafla. Sasa wakati anachora ikabidi achore ile alien spaceship, yani kama meli fulani ambayo huwaga inawasafirisha aliens. Sasa wakati amechora, mara ghafla inakuja kutokea ile alien spaceship, na hapa ndio alikosea, kumbe amewarudisha wale aliens na walikuja wakatokea pale pale mbele yao. Ukiwaangalia wana sura za ajabu kinoma, kila mmoja alikuwa anaogopa pale, wanashangaa hivi ni vitu gani wamekuja kama katuni hivi. Sasa mara ghafla huyu mwamba Chang Li anaitwa, yeye kashachora kifaru ili aanze kuwapiga wale maalien na watu wote waliopo pale. Sasa mara alien wakaenda kugeuza lile bomba la kutolea bomu kutoka kwenye kile kifaru na kugeuzia kwao, kiasi kwamba wakirusha bomu tu linawaangukia wao. Basi hawa alien waliwadunda kishenzi hawa wazee, kiasi kwamba mpaka wakatoa ile peni. Sasa walichukia kinoma, wakaanza kumuhoji yule bwana kwa nini peni ameibadilisha. Sasa wakati wanamuhoji anakuja kutokea Huang. Huang akasema yeye ndiye aliyeifanya ile kuonekana kama peni, kuweka utofauti na yao. Basi akawaomba samahani sana. Sasa haya maalien yakampenda sana Huang kwa kuongea ukweli. Basi maalien yakawaambia kwamba wao wataondoka na kifaa chao bila shida yoyote, lakini Huang akawaomba hawa jamaa warudishe kila kitu kilivyokuwa. Sasa ndo picha yetu bwana. Huang amekubali kwamba hawa jamaa maalien wakiondoka basi warudishe kila kitu chao. Basi baada ya kufanya hivyo ilibidi wabonyeze kifaa kilichofanya ghafla kila kitu kikapotea pale, mpaka macho ya Tian yakapotea vile vile, kiasi kwamba hao wengine wanabaki wako uchi yani, kwa sababu nguo walikuwa wamezivaa wamezitengeneza. Basi ndo picha yetu inaisha hivi. Mchizi Huang amebaki hana kitu, amerudi kwenye maisha yake ya kawaida na wale alien walitoroka. Kama umependa picha hii hapa, usisahau kusubscribe, zinakuja nyingi.